Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online, na tupitia tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii. Bwana mwanadada Kajala Masanja ameweza kuungana na Rushaynah. Hawa wote wameachwa. Kajala ameachwa na Harmonize, Rushaynah ameachwa na Haji Manara. Nimetoka kuletea habari ujumbe wa mwanadada Rushaynah. Yeye aliweza kuposti, aliweza kuchukua ujumbe wa mama. Siku ya jana alikuwa ana kikao, alikuwa na mazungumzo na wanafunzi au viongozi wa wanafunzi elimu ya juu, nazungumzia wanafunzi wa chuo, vyuo vyote, wale viongozi walikuwa wamekutana wakiwa wanajaribu kuelezea changamoto tofauti kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Waliweza kuelezea vitu vingi, pia Rais akaahidi atatekeleza baadhi ya vitu na vitu kama hivyo. Lakini pia katika maongezi Dr. Samia Suluhu Hassan akawashauri wanafunzi kwamba jamani, msome kwa bidii, mfocus kwa vile vitu ambavyo vimewaleta chuoni, fanyeni vitu ambavyo ni vya msingi, msifanye kuiga vitu ambavyo vingine ambavyo havifai. Alafu na mambo ya mahusiano muyaache. Cha msingi asibi ni kufanya kitu ambacho utakiwa ukifanye kwa wakati huu. Kama ni kusoma basi soma, lakini mambo ya mahusiano ukiona anakuzingua basi unaachana naye, asikupe stress. Ukiona anakupa stress basi achana naye. Kwa hicho kitu Rushaynah akabidi akakichukua akasema mama amesema, mimi nani nibishi. Lakini pia Kajala Masanja ule ujumbe ameweza kuupenda kwelikweli, lile jibu la mama kusema kwamba akikupa stress achana naye. Yeye pia amekuja kuchukua ujumbe na kusema kwamba mama huyo kashasema akikupa stress achana naye. Watu wakasema kwamba kwa hiyo manake Harmonize alikuwa anakupa stress, kwa nini ulikuwa usemi siku zote hizo? Loy Joyce anasema kwamba nikirudi na kuja kujiunga gym yako rafiki yangu, okay? Huyu anasema kwamba hizo raba sasa jamani. Kwa hiyo anaandika matusi kweli. Anasema kwamba nakupenda Kajala wangu, bibi Mdamshi, naona sasa hivi hali inazidi kuwa nzuri kwako, unafurahia. Maumivu yale ya zamani yamepungua kabisa. Wasema leo unaonekana mgongo ni mdogo. Wanasema kwamba Kajala wangu mwenyewe. Wanasema kwamba uko kazini jamani, kazi yako nzuri, unakula kilaini mwenzetu, hauna kazi ngumu kama vile sisi wengine. Wasema sema Makonde kakukondesha, umekuwa kibua. Zamani ulikuwa na nyama za kutosha, lakini sasa hivi umekwisha kabisa. Wanasema kwamba Makonde kaacha zigo bado bichi kabisa. Mimi ningehakikisha umetumika mpaka umekongoloka ndo ningeachana na wewe, lakini siwezi kuacha mwanamke ambaye bado unavutia kiasi hiki. Wanasema kwamba nice Kajala, wallahi nakupenda sana. Wanasema anampenda Kajala Masanja tena wallahi kabisa, na anaapia mbele ya Mwenyezi Mungu anampenda Kajala Masanja. Wanasema kwamba nguo za mtumba hizo zinakupendeza mwenyewe. Wanasema kwamba nani anataka asili ya kuondoa pimples, kuondoa chunusi. Wanasema kazi unayo muda wote, wewe upo busy unaangalia tu tako lako. Wanasema kwamba utajiposti sana ili uonekane upo. Konde Boy aliyekuwa anakuvimbisha kila pande za dunia anakutembesha, sasa hivi ameshakutupilia mbali, hana muda na wewe tena. Wanasema kwamba mpe range sio porojo. Wanasema congratulations my boss lady, ongela yenu nyie, maisha mazuri, but mtaani sipo. Wanasema kwamba congratulations boss lady, ongela yenu wenye maisha mazuri, but mtaani sipo, mtaani kugumu. I say hiyo buku tu kupata kazi jamani, naombeni mnisaidie, mimi ni Mtanzania mwenzenu, mtoto wa mama maskini, tafadhali alisikia connection ya kazi, naombeni aniambie yeyote ile mimi nafanya tafadhali, sisi wote ni wamoja, Tanzania ni moja, uhuru ni moja, naombeni wa Tanzania mnisaidie, napatikana kwa namba hii. Okay, mtanaomba kazi. Uko serious kabisa. Kutoka yuko serious kabisa, naomba kazi. Wasema nice one Mama P, wasema superwoman, wanasema kwamba my dada nakupenda mwenyewe. Wasema kwamba why do you post that? Wasema kwamba nakupenda Kajala wewe. Wanasema kwamba hello baby Kajala, ni sahihi wakupatia ubalozi wa gym nao, maana umezidi hata Mandonga kwa kuweka mwili poa. Yaani una kila siku upo gym, wakupe ubalozi tu wa gym uendelee kufanya kazi vizuri tena kwa moyo wote. Kwamba kila siku yeye yupo gym, basi anafaa kupewa ubalozi kwa sababu inaonekana anautendea haki kazi hii ya gym.
Wanasema kwamba mliomisi huduma zangu mkuje. Okay, sijui huduma gani anawaita huku jamani. Wanasema kwamba wanaohitaji mkopo bila riba. Wanasema kwamba nina hamu mimi. Okay. Wanasema kwamba Kajala Masanja wa kwetu wote. Wanasema mama mzee anajishaua tu ila mpaka leo hajapata bwana. Wewe naye sijui kwa nini umeachwa na Harmonize, umeanza kupauka kwelikweli. Wanasema nataka unizalie mtoto na mimi. Okay. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Frida kama Frida, welcome Chugani. Wanasema kwamba ushazeeka ila unavaa nguo za ajabu ajabu. Umezeeka, umri umekwenda, lakini bado unaishi maisha ya kitoto. Wanasema Kajala she's very beautiful, very strong. For me Kajala everything she is good. Wanasema kwamba yeye ni mzuri, ni mrembo, ni imara. Kwake yeye Kajala ndo mwanamke ambaye ni mzuri sana. Wanasema kaza moyo dada yangu, usistuke na vineno vya watu, wache waongee, wewe ni mbarikiwa, wewe ni mteule kabisa. Sasa mama mwenye jimbo lake mjini hapambani na watu, wanapambana na ndoto zake, mtasubiri sana, ndio kwanza raha zake zinazidi kwenda. Wasema acha kujichoresha wewe bibi kizee, insta story yako kuhusu mama kuwa akikupa stress achana naye. Sasa mbona wewe ndiye uliachwa? Unadhani sisi ni wajinga? Hamu anakuuma sana bibi, ukiachwa achika, umekongoloka kwa kumwaza Harmonize. Pole, hautaki kaa kwa kutulia, kikongwe mkubwa wewe, utulie, Harmonize hana shida na wewe tena. Unasema kwamba oh my god, you mean you can say so mbele yetu. Unasema kwamba do still love Harmonize. Unasema kwamba hewa hivi ndio mavazi yako yanakukaaga hivyo, umeharibikia, jiheshimu wewe mwanamke. Wasema hapo Kajala kavaa hivi, yupo gym, ila sisi ndio mitoko yetu ya kila siku majumbani kwetu. Wasema kwamba macho matatu pia ulinyang'anywa maskini. Harmonize aliona wewe ni mjinga mjinga, haufai kumiliki macho matatu yake, ikabidi akupige chini. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza katika channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyo subscribe, baadaye inatokea alama kengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification, so kila tunakupostia basi unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unagusa maandishi yaliyo subscribe, baadaye inatokea alama kengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification zote ambazo sisi kila siku tunakuwa tunakupatia. Tukutane baadaye ndapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu ni kukusogezea update zote ambazo sisi tunapita nazo daily.